Na neno la Bwana linasema ya kwamba kila mahali Yesu alikuwa akienda, alikuwa anatenda mema. Na siku ya leo tumekuja kutangazia mkuu wa anga ya kwamba anaenda kuachilia wote ambao wamekuwa wameshika mateka katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa na huzuni, tunawatangazia ya kwamba neno la Bwana linasema Yesu ndiye mfalme mwema, He is the Prince of Peace. Na kwa kila mahali ambapo ulipo, ningependa ufungue kinywa chako katika jina la Yesu Kristo na ukamwalike Bwana. Na tunatangaza ya kwamba wote waliofungwa na shetani katika maeneo haya wanaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Mateka wote wanaenda kuwekwa huru in the mighty name of Jesus Christ. Eshataya ndelebasataya irabashataya labasaya. We have come to declare liberty in the mighty name of Jesus. Tunatangaza ukombozi wa Bwana katika maeneo haya ya Mawanga Center in the mighty name of Jesus. Tunatangaza vizingiti zote katika jina la Yesu zinaenda kuanguka in the mighty name of Jesus. Ira zote ambazo zimekuwa zikifunga vijana zinaenda kuvunjika, ambazo zimekuwa zikifunga akina mama, wazee na watoto katika jina la Yesu tunatangaza zikavunjike in the mighty name of Jesus. Reshataya labasaya, tunakuinua Bwana katika maeneo haya ya Mawanga and we enthrone you, Lord and King, in the mighty name of Jesus. Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba nguvu zote za giza hazina nafasi katika jina la Yesu, katika maeneo haya, katika wanabiashara, in the mighty name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba every limitation to be broken, every hindrance to be broken in the mighty name of Jesus. Come and reign, O Lord, in Mawanga. Come and reign, O Lord, in the mighty name of Jesus. Exalt your name, O Lord, in the mighty name of Jesus. Tunatangaza ya kwamba wakati wa maeneo haya ashataya labasakataya reshatalebayanta rakashatabaganda lazima wakawekwe huru repayantelebedia in the mighty name of Jesus. Arise, arise, O God, and cause your name to be glorified in the mighty name of Jesus. Tunatangaza nguvu zote za giza eshakatababaganda hayatatawala maeneo haya in the mighty name of Jesus. Eshatayadabaganda eshatayadabasaya, vijana wote wakawekwe huru in the mighty name of Jesus. Ambao wamefungwa na pombe eshatadabaganda wakaachiliwe siku ya leo in the mighty name of Jesus. Ambao wamefungwa na bangi in the mighty name of Jesus. Wale wamefungwa na maroho za wizi wakawachiliwe shetayadabaganda eshatarabaganda. Tumekuja kutangaza ukombozi wa Bwana in the mighty name of Jesus. Eshatayadabasaya, Bwana anaenenda kuwapa jina jipya in the mighty name of Jesus. Eshatayadabasaya, walio katika mashimo wanaenenda kuokolewa in the mighty name of Jesus. Kwa ajili Roho wa Bwana yu mahala hapa. Shetayadabasekayantarabashanda. We bless you, Jesus. In the name of Jesus Christ. Ningependa kualika waimbaji in the mighty name of Jesus Christ. Reshataya na bakanda bashanda yandele basaya kataya na mashanda basaya in the mighty name of Jesus. Karibuni waimbaji mkaweza kutuelekeza in the mighty name of Jesus. May you connect mahali ambapo ulipo, hata kama uko pale katika nyumba, may you connect na Mungu atakubariki kila mahali ambapo ulipo. Jesus name.
Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Nimwabudu nani mimi kama si wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni.
Wastahili Bwana. Wastahili ewe Bwana. Wastahili ewe Bwana. Wastahili.
Kumsifu
Tunakuabudu Bwana.
Haleluya. Shika jirani yako mkono, msonge naye mbele kidogo, mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana.
Kumsifu Bwana.
Ningeomba wale tulio kule mbali tusonge mbele ili tuwe na umoja. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana.
Aliyeniumba mimi.
Siku ya leo tuko ndani yake, tunamchezea na tunamuhimidi. Shangwe kwa Yesu. Nimo ndani ya Yesu, ninarukaruka. Nimo ndani ya Yesu, ninarukaruka. Nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Chezea Bwana, chezea, chezea, chezea. Chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema. Chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema.
Chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema.
Hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Anaokoa. Hallelujah. Hallelujah. Tunaona kuna wengine wanasimama hapa hivi na tunamrukia Bwana. Are you ready?
Yes.
Are you ready to jump to Jesus? 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Anaokoa. Hallelujah. Hallelujah. Anabariki. Yesu ni Bwana. Ndiye mfalme. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Jesus.
Ruka kimasai, ruka kimasai, ruka kimasai. And so we must praise him. Weka mkono vizuri. So we must praise him. Cheza kidogo. Cheza, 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 cheza. Okolo Jehova ye. Jehovah. Okolo Nyasaye. Jehovah. Cheza kidogo. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Okolo Jehova ye. Jehovah. Okolo Jehova ye. Okolo kawono. Sikuoni ukicheza. Cheza, cheza, cheza. Okolo Jehova ye. Okolo Jehova ye. Okolo Nyasaye. Jehovah. Ay, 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 ay. Sasa weka mikono juu sana. Unashika shetani, unamtingiza tingiza, unamkanyaga kanyaga. Mara ya mwisho tena. One more time. Tingiza vizuri, kanyaga kanyaga. Mara ya mwisho. Imade. Ay, ay, ay. So we must praise him. So we must praise him. Sukuti. Tayande, Yesu tayande. Hey. Yesu mwana wa Nyasaye. Jipe makofi, makofi, makofi. Che, che, che. Makofi mazuri kwa Yesu. Siwasiki, makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Vigelegele. Itayande, Yesu itayande. Itayande, Yesu itayande. Yesu mwana wa Nyasaye. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Yesu mulina wanje. Wapi mabega, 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 mabega. Wapi vigelegele ya wanu? Mekurume bangale, mekurume bangale, mekurume bangale, mekurume bangale, mekurume bangale, mekurume bangale, mekurume yanzibole. Ah, mekurume bangale, mekurume bangale. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Makofi, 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 makofi. Cheza, cheza. Wapi vigelegele? Ay, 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 ay. And so we must praise him. So we must praise him.
Praise him in an African way.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh.
Rĩtwa rĩaku ciathĩrwo nĩ ciothe wega na ũtugi waku ũrĩoki nĩndakũgoca nĩ tondũ iye nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩndĩragwetereire rĩrĩa andũ matiganĩria ngoro. Mũtumia mũrathime nĩ mũrathime. Mũthuri mũrathime nĩ mũrathime. Mũhunjia mũrathime nĩ mũrathime. Mũhunjia mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Nĩgũkena nĩgũkena. Nĩgũkena nĩgũkena. Jishike kiuno sasa, jishike mifupa. Kwa Yesu kuna furaha. Ay, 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 one, two, three, four. Cheza, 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 cheza. Vigelegele. Ay, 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 ay. Nĩgũkena, nĩgũkena. Cheza, cheza, cheza. Nĩgũkena, nĩgũkena. Aya, emayo matananoga. Emayo matananoga. Emayo matananoga. Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Wapi vigelegele? Tigane watugereko. Tugereko. Ayaya. Tigane watugereko. Aya. Ihe mama. Tigane watugereko. Tugereko. Ah. Enegokena negokena. Negokena negokena.
We bless you, Jesus. We worship you, Jesus. You are worthy. You deserve our worship, Jesus. You are worthy. Just lift up your voice. Mwambie, you are worthy, Lord, of our praise. You are worthy of our worship, O God. Uakilishe jina la Bwana. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Wonderful. Wonderful. I am not hearing you. We are saying wonderful. Wonderful. Shout to the Lord. We have come to enthrone Jesus as King and Lord in Mawanga Center in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana anaenda Kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kwa kila mmoja wenu kwa ajili ya kukusanyika mahala hapa. Na mara tena, kama unanisikia kutoka pale kwa nyumba, ukiwa pale kwa duka na unaweza kujongea mahala hapa, tunakualika tena ili tuweze tukabarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kanisa la Bethel Victory Church na sisi ndio tumekusanyika mahala hapa kuweza kuleta injili ya Yesu katika maeneo haya, injili ambayo inaokoa na inakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ningependa kumkaribisha our host, Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Patrick ili aweze kuendelea kutoka mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Tunaweza kupiga makofi yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mawanga, inua mkono wako juu, sema Mawanga for Jesus. Sema Mawanga for Jesus. Mawanga for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme Mawanga for na wewe unasema Jesus. Mara ya kwanza, mara ya pili na mpaka mara ya saba. Nataka tushangilie Bwana. Mapepo na nguvu za giza ambazo zimesalia mahali popote mahali hapa zianguke kwa vichwa katika jina la Yesu Kristo. Mawanga for Mawanga for Mawanga for Mawanga for Mawanga for Mawanga for Celebrate Jesus. Mahali umekaa, tembea kidogo. Ninatangaza ya kwamba maisha yetu yatabaki kuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuwe na ushuhuda ya kwamba kwa wamama huwa wanaokoka. Ninataka Madam Purity aweze kuja mahali hapa ili akaweze kutoa ushuhuda, watu waweze kujua ya kwamba wamama huwa wanaokoka katika jina la Yesu Kristo. Anza kujitayarisha, pigia huyu mama makofi, maana ameshinda dhambi, ameshinda mambo ya dunia. Piga makofi, piga makofi anapokaribia hapa. Karibu sana, tuambia kwamba Yesu anaweza katika jina la Yesu.
Haleluya! Watu wa Mawanga, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Haleluya! Nasimama kusema ya kwamba huyu Yesu huokoa vijana, huokoa wazee, huokoa watoto na huokoa hata wamama. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa ninataka kusema niliokoka nikiwa na miaka 17, nikiwa form 3, na kutoka miaka hiyo ni miaka mingi imepita. Tunaongea kuhusu 1986. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba huyu aliyeniokoa nikiwa kijana mdogo ameweza kunishika hata nikaingia kuwa mama, na sasa nimelea watoto wamekuwa wazima na nimeona uaminifu wa Bwana. Haleluya! Huyu ambaye ameniokoa, akiokoa anaweza kukushika na kukuongoza na kukushikilia na kukupigania vita na kukutenganisha na maovu yote na kukusaidia hata ukafika miaka ya mtu mzee kama mimi. Bwana asifiwe. Haleluya! Kwa hivyo ninataka kukutia moyo wewe ambaye umekufa moyo, wewe ambaye unasema hujui ufanye nini, wewe ambaye unasema umeumizwa moyo na watu wa nyumbani, wewe ambaye umegonjeka, umekosa tumaini, yeye Yesu anaweza kukutia nguvu ukainuka tena. Amen. Kwa hivyo tuko hapa kukutia moyo, tuko hapa kuwaletea upendo wa Yesu Kristo, yule ambaye alikufa msalabani ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali apate uzima, uzima wa milele. Haleluya! Kwa hivyo ninawaita enyi mlio mbali, wewe ambaye ni kijana ambaye umekosa tumaini, wewe ambaye umesongwa na magonjwa, wewe ambaye umekataliwa na watu wa nyumbani, wewe ambaye umesongwa na mawazo kwa sababu ya mambo mazito, tunakuitia Yesu ambaye anaweza kukuchukulia mizigo ukawa huna mizigo tena. Haleluya!
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Tushangilie Madam Purity. Haleluya, katika jina la Yesu. Anatangaza kwamba Mungu huwa anaokoa wamama, na hata wakati unataka kumkaribisha mzee ambaye Solomon, pigia Bwana makofi kwa sababu ya mzee Solomon ambaye ameshinda vita hii ya dhambi kwa sababu ya kumkubali Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi anapokuja. Ningeomba upite hapo kuja mahali hapa juu, ili wazee wa Mawanga waweze kujua ya kwamba Yesu anaokoa wazee katika jina la Yesu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kama unanisikia unaniona,
Inua mkono.
Yesu ni Yesu.
Bwana
Bwana asifiwe. Yule wa kwamba ni yule aliye hai.
Yule leo, na wengine kanisani, tunakuambia pia hata jioni ya leo yeye ni Bwana na anaokoa.
Yule alikufa kama wameshinda na pia Na akafufuka
wewe
na mimi katika jina la Yesu Kristo.
Mungu libarikiwe.
Mungu libarikiwe. Mimi naitwa Baba Wanyoike na nimeokoka, na sikuokoka nikiwa
Niliokoka nikiwa na nimekula na mambo nimefanya.
mzee, na nimekula raha ni kweli, na mambo mingi nimefanya, na nakwambia kwamba Yesu anaokoa.
Na nakwambia Na kwa amesema anakukuvia uokolewe kabla shetani hajafanya nini?
Na kwa sababu Mungu amesema anakukuvia ili ukuje Hajafanya nini?
Hajakumaliza.
Hajakumaliza. Bwana asifiwe.
Mawanga, nataka kukuambia kwa barabarani
Mawanga, kwa nyumba, kwa barabarani ya kwamba Yesu anaokoa na anadumisha.
Na
Na ninakuja kukuambia kwamba Yesu anasema kwamba ukuje kwake atakukaribisha.
Bwana Lakini
Bwana asifiwe. Lakini ukaa huko nje, huko kuna shida na tabu, na shetani atakurarua. Lakini kuwa kwa Yesu kuna ufuniko, atakufunika.
Nakwambia
Nakwambia nataka kukuhakikishia kwamba Yesu ni Bwana, analinda, anahifadhi, anaokoa na anahudumisha kwa sababu amedumisha. Na sijarudi nyuma, na sijagairi na nitaendelea mbele. Afadhali kukaa kwa Yesu, hata kama kuna mambo gani, kaa kwa Yesu.
hata kama
Huko kwingine niko kuna shida na tabu.
Nataka
Nataka kuhakikishia kama mzee, mama, kijana, ukimbia kwa Yesu, kimbia ili Yesu akuokoe, akudumishe, akuhifadhi, na Mungu amani apate kuwabariki tunapoendelea.
mama, ukimbia
Kuja sikiza neno la Mungu, moyo uamini, kinywa kikiri Yesu ni Bwana, uokolewe na ufanye kazi ile unafanya, kama ni ya kutukuza Mungu. Lakini kama ni wengine ya uchafu, achana naye. Lakini kama unafanya biashara, fanya biashara, hakuna kitu ya kuzuia. Kwa hivyo kuja kwa Yesu na Mungu atakuokoa.
Anasema vile ambavyo anajuana na Yesu na vile ambavyo Yesu amemfanya. Mimi naamini ya kwamba Mawanga haitabaki kuwa ya kawaida tena. Kuna mambo ambayo yanaweza kubadilika na hayatabaki kuwa vile ambavyo yalikuwa. Nataka ukae mahali hapo kwa dakika chache ambazo tunaanza kusikia neno la Mungu ambalo linakuja kukufungua, linakuja kukubadilisha, na ninajua kila mmoja aliyeko hapa ako na appointment na Mungu wa mbingu, na kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukufanyia. Shika mmoja hapo mkono, mwambie Mungu anakuja kufanyia kitu. Shika ya mkono, msalimie, usalimie, mwambie Mungu anakuja kufanyia kitu. Alafu piga hatua tatu na yeye mbele, piga na yeye hatua tatu hapa mbele, katika jina la Yesu Kristo. Naona watu wakikuja, it shall be permanent what the Lord is going to do here, it shall be permanent. Kuja naye kidogo, karibia naye hapa mbele kidogo, kwa sababu najua maisha yetu haitabaki kuwa kawaida katika jina la Yesu. Wakati na masaa haya, nataka nimkaribishe mama yetu Pastor Nancy aweze kuja kuambia mnenaji na aweze kuja kukaribisha mnenaji siku ya leo, na ninajua kwamba mambo ya ambayo si ya kawaida yanafanyika. Ninaelezwa ya kwamba ni Reverend Modega, tupige makofi anapokuja hapa katika jina la Yesu Kristo, anapokuja kumkaribisha mchungaji ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Tupige makofi mara tena, kwa sababu Bwana anaenda kufanya mambo makubwa. Karibu sana Reverend.
Haleluya! Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Tumekuja kutangaza Yesu yu hai. Makaburi ilishindwa kumfungia, watu walishindwa kumfungia. Pilato akapeana muhuri ukawekwa juu ya kaburi la Yesu, kukawekwa askari kwa kaburi la Yesu kwamba asifufuke. Lakini siku ya tatu neno linasema kaburi na kuzimu zikashindwa kumzuia. Tumekuja kutangaza Mawanga, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Tunahubiri Yesu yu hai, yeye aliyeshinda mauti, yeye yu hai siku ya leo. Na ndiposa tumekuja kusema hakuna mwingine anayeweza, ni Yesu peke yake. Jina la Bwana lisifiwe.
Nataka kuambia wapendwa wa Mawanga, sisi hatukuleta hadithi, tumeleta ukweli. Sisi hatukuleta kama mambo ya kawaida, tumeleta yeye aliye na uwezo juu ya maisha ya wanadamu na yale aliyekufa ili arejeshe mwanadamu kwa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Ilikuwa ni siku kama ya leo, akafa. Alipokuwa msalabani akasema yote yamekwisha. Na baada ya kusema hivyo, maandiko yanasema akatoa roho. Na baada ya kutoa roho, maandiko yanasema makaburi ya waliokuwa wamekufa mbele ya Yesu, ambao walikuwa wameokoka, ambao walikuwa wamejua Mungu, makaburi yao ikafunguka. Nasema makaburi ikafunguka. Yeye aliyekuwa mwanzo makaburi ikafunguka. Na kutoka siku hiyo akasema yote yamekwisha. Tunamwamini huyo Yesu, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki hata kidogo, ni yeye jana, leo na hata milele. Tunapokaribisha mtumishi wa Bwana atuletee neno la Bwana, tunakuambia tumekuja na habari njema, habari ambayo haikufi, habari ambayo ina uzima, habari ambayo inakomboa, habari ambayo inapeana uzima, habari ambayo inaponya, habari inaleta tumaini, habari inaleta ushindi. Tumekuja kusema huyu Yesu anaweza. Yesu anaweza. Labda uko kwa nyumba, wewe ni mgonjwa, tumekuja kutangaza Yesu anaweza kukuponya. Tumekuja kutangaza kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hili sio jina kama lingine, ni jina la Mwokozi, yeye aliyekufa na akafufuka, kaburi ikashindwa kumzuia, wanadamu wakashindwa. Askari walioweka msingi na waliokuwa wanalinda kaburi lake wakasema huyu hakika, wakasema hakika alikuwa ni mwana wa Mungu, maana hata kaburi ilishindwa kumzuia. Askari waliowekwa wamlinde, alipokuwa anafufuka wote wakalala chini, akatoka kaburini akiwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na mfalme wa wafalme.
Amen. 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 Akafufuka.
Atuhubiri Yesu aliye Yes.
kaburini.
Nataka kusema hivi, ninapokaribisha atakayetuletea neno mchungaji, na mnisikie vizuri, kaburi la Muhammad bado ako ndani, maana yeye ni mwanadamu, bado ako kaburini.
Yes. Yes. Yes.
Buddha bado ako kaburini, Hiroshima bado ako kaburini, lakini kaburi la Yesu limeandikwa maneno haya, hayuko hapa, amefufuka.
Yes.
Tunamwamini aliyefufuka, yeye ana uwezo. Mawanga lisikieni, tumewaletea habari itakayovunja kila ngome na kila sultani, na jina lake ni Bwana Yesu. Tuombee mhubiri. Baba, katika jina la Yesu, tulete mtumishi wako anaponena mausia yako, tumie ewe Bwana, wengi wakakombolewa, wengi wakapata uzima, wengi wakapata utukufu, walioonewa na ibilisi wakapata tumaini. Siku ya leo Bwana, watangaza uwepo wako kwa manyumba yanayosikia sauti yako Bwana. Ukiwa na mgonjwa kwa nyumba, neno lako litakapokuwa likiendelea, wakapokea uponyaji, wakiwa
wenye dhambi kwa nyumba, Bwana, neno lako linaponenwa wakapokea wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Kila nira iliyowafunga leo tunaikatakata na kutangaza uwepo wa mbingu katika mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Tushangilie tunapokaribisha mchungaji.
Hallelujah.
Tuona akituletea neno la Bwana, tushangilie vizuri. Tumwambie Bwana ni asante anapoleta neno la Bwana. Welcome in Jesus name. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Nataka kusikia amen na watu walio hai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama Yesu hayuko kaburini na yeye alitukufia na akaweza kuwa dhabihu tosha, si tusimame na tuseme yeye ni Bwana. Tusimame hapa tuwe na kuja kumtetea, maana hatujakuja mkutano wa siasa, tumekuja mkutano wa kutangaza ya kwamba Yesu huu hakukubalika katika kaburi, na hata leo anakuja kutenda mema kwa uaminifu na ukuu wake. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nakusalimu pahali uliko, labda uko nyumbani, labda uko katika maeneo haya, na kuambia wewe ni umekaribishwa sana katika uwepo huu na ukuu huu wa Bwana, maana Bwana ametuandalia karamu iliyo nzuri tukaweza kusherekea na kufurahia pamoja naye. Bwana apewe sifa. Haleluya! Kwa hivyo karibia na uwe na nafasi ya kusikia, ama kama uko nyumbani, tenga wakati wako, ama tenga wakati moja ukaweza kusikia yale mausia na makusudi Bwana anataka kunena siku ya leo, maana bio la mambo linapolia jua kuna jambo. Kwa hivyo Mawanga kuna jambo ambapo Mungu anataka kuashirisha na kuleta katika maisha ya mtu ambapo ananisikia, ambapo ameketi pale akasikia kile Bwana alicho nacho katika maisha yake. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka watu walio hai, maana tunanena Mungu aliye hai, sio Mungu aliye kaburi. Maana Yesu aliye kaburi ashafufuka na anaendelea kutekeleza kazi maalum ya kuwa barada mtu akafikia katika makusudi yale aliletwa katika dunia hii kuyafanya na kuyatekeleza. Haleluya.
Amen.
Majina yangu naitwa Pastor John Njuguna, nimeokoka. Kristo na Bwana ni Bwana. Ninahubiri kama nimeokoka na ninajua katika hali kuitwa mwokovu ni jambo la maana, maana katika hali ya kugawa wokovu niliokoka nikiwa kijana na ninaendelea kuwa mzee, na tangia nikiwa wakati nilikuwa mchanga sijaona yule ambapo anamwamini Mungu kama ameachiliwa. Niko na ushuhuda kama vile Daudi ya kwamba alitangaza na akasema, tangia nilipokuwa mdogo na mpaka sasa niko na umri ama niko na miaka ambapo inaendelea, sijaona mwenye kumwogopa Mungu ama mwenye kutembea na Mungu akiwa anaachiliwa. Nami niko na ushuhuda ya kwamba vile nimetembea na Mungu sijaona nikiachiliwa, sijaona nikishindwa, bali nimeona uaminifu wake na matendo yake. Kwetu nimetoka sehemu za Bahati, nilikuwa mkaaji wakati moja wa maeneo haya ya Mawanga, miaka 10 nikakaa hapa wakati wa ujana wangu ama mzee kijana, na hapa napapenda, maana ni pahali nilianzia maisha na nimeona neema ya Mungu ikiandamana pamoja nami wakati wote. Ninakuja hata hapa Mawanga.
Furahia kuona Malelema, maeneo ambapo nilikuwa na nikafikia kimo ambapo Bwana angetaka nifikie hata siku ya leo. Na kwa hivyo kule Bahati
na muinua Mungu nikisema ana shida. Leo nataka kukuletea neno ambapo ni ya kusema tunaweza kuleta madhabahu ama kujenga madhabahu yanayoambatana na ukweli wa Bwana. Neno topic yangu siku ya leo kwa dakika chache ama nafasi ambapo nimetwaliwa, nitanena neno linalosema urejesho wa madhabahu yanayomwabudu Mungu wa ukweli. Bwana apewe sifa. Urejesho wa madhabahu yanayomwabudu Mungu wa ukweli. Bwana apewe sifa. Unajua siku hizi ambapo tulicho nacho ni siku hatari sana, siku ambapo watu wamejitegea madhabahu ambapo inaabudu mambo ambapo haina maana, lakini madhabahu ya kweli ni yale ambapo yanasababishwa na misingi ambapo ni ya Yesu Kristo, ambapo yote yamewezekana kwa huyu Yesu. Kwa hivyo tutanena kuhusu madhabahu yale inayotekeleza na kufanyika kuwa misingi muhimu ya kuweza kushikilia mpaka ukakamatane na kile Bwana alikuitia katika ulimwengu huu. Na nikufahamishe wewe mtu ya kwamba Mungu alikokuumba ama alikokuwa anakutayarisha, alikutayarisha kwa kusudi ya kwamba ukatengeneze na ukafanyike chombo muhimu cha kuweza kumtukuza. Kwa hivyo kila mmoja, hata wewe uitwe mlevi, hata wewe uitwe jina lile unaitwa, jua ya kwamba Mungu alipokuwa akikutengeneza alikuwa na shabaha na kusudi moja ya kwamba utakapotembea katika ulimwengu huu ama mahali hapa panaitwa Mawanga, ama pahali panaitwa eneo ambapo unakaa, Mungu alikuwa na kusudi moja, akawa anakuestablish katika misingi na katika kusudi la kumtengenezea madhabahu anaweza abudiwa na kutukuzwa. Na tutaona neno katika First King 30, First King chapter 18 verse 30 tutafikisha 40. Na ningeuliza Sam anisomee kwa lugha ya Kiswahili, maana Biblia yangu ni ya Kiingereza. Kwa hivyo kama Sam uko karibu, Bwana asifiwe. Nisomee neno katika First King chapter 18 verse 30. Haleluya. Nangojea Sam atusomee hilo neno. Inahusu Elia. Na Elia alitengeneza madhabahu inayoambatana na wema na ukuu wa Bwana. Na kwa hivyo hebu tusikie Sam akiisoma na najua utabarikiwa. Tusikize neno katika First King chapter 18 verse 30.
First Kings chapter 18 verse 30. Biblia inasema hivi: Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili na mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkamata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapima manne manne maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ni Bwana, ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Ee Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakakamata, naye Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko, mwisho wa ukame.
Amen. Bwana na atukuzwe. Haleluya. Neno la Bwana linatukalilia vile ambapo Eliya alitengeneza madhabahu. Ilikuwa ni kipindi ambapo wana wa Israeli wamekuwa wamezoea kuabudu miungu ambapo inaitwa Baal, na walikuwa wanainamia bila hata kuogopa na bila hata kuwa na chochote za kuona haya. Lakini ikafika wakati Mungu akakasirika na tendo lile lilikuwa linafanywa na wana wa Israeli, na akasababisha kwamba miaka 3 na nusu nabii wa Mungu anaitwa Eliya akatangaza hakutakuwa na mvua, na ikatekelezeka vile ya kwamba miaka 3 na nusu ikaisha bila hata tone la maji. Na ilipofika baada ya miaka
Mungu akataka kurejesha ukuu na wema katika nchi ya Waisraeli, na akatangaza ya kwamba, akaambia kupitia nabii wake anaitwa Eliya, enda ukijikoteleze ama ukajionyeshe mbele ya mfalme anayeitwa Ahabu. Na Ahabu alikuwa amefanyika kuwa ya kwamba anaabudu Mungu kwa sababu ya bibi yake anayeitwa Jezebel. Na kwa hivyo kukawa
na maovu na ikawa inaendelea kutendeka kwa kipindi kilikuwa kirefu sana.
Na ghadhabu za Mungu zilipofika mbele ya kiti chake, akaona lazima nipate kuangamiza wale wanaoabudu miungu na wale wanatengeneza madhabahu ya Baal, madhabahu ambapo ni ya miungu ambapo ni ya kigeni, kujua ya kwamba Mungu hataweza share utukufu na Mungu na mtu ama kitu chochote kimewekwa katika ulimwengu huu, awe ni mfalme, awe ni mtu anajiita namna gani, hata awe ni tajiri, awe ameona dunia yote, hata share utukufu na Mungu aliye mwenyezi. Na kwa hivyo Mungu akasababisha ya kwamba madhabahu ambapo ilikuwa inainuliwa na miungu na manabii wa Baali ikapata kuharibiwa, na ikafika wakati ule, mara ya kwanza Elia akaambia watu, tengenezeni madhabahu yenu manabii wa Baali, tuone vile mnaweza fikisha. Na wakatengeneza madhabahu, akapea wakati wao kuanzia asubuhi, na ilipofika saa 9 akawaambia mmeshindwa, akawachekelea na akawaambia sasa ondokeni. Na kwa sababu alikuwa ameapa, lazima kutaonekana Mungu aliye hai, na yule anayeshindania watu wa Israeli huyo ndiye atakayeitwa Mungu. Waliposhindwa na kulemewa, akijitokeza masaa ya saa 9, masaa ya kutoa madhabahu ambapo ni ya kweli na ya uhakika. Na alipofanya, maana madhabahu ya Mungu haikuwa imetayarishwa kwa muda wa miaka 3.5. Jambo la kwanza aliandaa madhabahu na akaiweka sawa sawa, akatoa majivu na vile mawe zilikuwa katika hiyo madhabahu lazima ingetolewa, na lazima madhabahu yale ingesafishwa ikawa sawa. Na aliposafisha na akaona iko sawa, akaweka mawe 12 ambapo inadhihirisha ya kwamba kabila zote za wana wa Israeli. Na akajua wakati umefika Mungu adhihirike, Mungu aonekane na ajulikane yeye ndiye Mungu na hakuna Mungu kama yeye. Na alipofanya akasema maji mwagwe, na ikamwagwa ya kutosha, na ikawa imeroa, hata moto haungekuwa na nafasi ya kuwaka kwa sababu ya vile mawe. Na ninafurahia Mungu huu, maana hata maji haiogopi moto, haogopi lolote, anakuwa Mungu na anadhihirisha ukuu wake. Bwana apewe sifa. Siku ya leo madhabahu yamejengwa, yameinuliwa, hasa katika maeneo ya Mawanga. Watu wameinua madhabahu ya usherati, watu wameinua madhabahu ya Illuminati, watu wameinua madhabahu ya pombe, watu wameinua madhabahu ambapo ni ya dhambi, ambapo haziwezi ikaeleweka, kama vile zimewekwa katika Galatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, ya kwamba mambo maovu yanayotekelezwa na watu wa dunia imefanya Mungu aghadhabike. Na ndivyo tukakuja kutangaza ya kwamba lazima tulete madhabahu yanayoambatana na wema na ukuu wa Bwana. Madhabahu kama vile ilijengwa na Elia wakati ule, ndio tunataka kuestablish katika maeneo haya yanaitwa maeneo ya Mawanga. Unaweza kuwa wewe ni wa kuenda kwa Mawanga, kwa waganga, unaweza kuwa unainamia miungu inaitwa pesa, unainamia miungu ambapo haijulikani na hata haifahamiki. Lakini siku ya leo usipobadilika, kuna hukumu inakuja. Maana kama vile wana wa Israeli walipoona watu manabii wa Baali wakihukumiwa kufa, vile vile leo tunatangaza kuhukumu na kutangaza ya kwamba madhabahu yote imeinuliwa katika haya maeneo ya Mawanga, tunainamazisha na tunainamazisha kupitia Yesu Kristo. Madhabahu yale ilikuwa inajengwa na watu wa zamani ambapo inaitwa kina Gideon, walisimamia makusudi ya Bwana, wakatengeneza madhabahu iliyo hai. Danieli akasimamia kusudi la Bwana, akatengenezea dhabihu iliyo hai. Na mtu anaitwa Daudi alitengeneza dhabihu ya kuweza kumtukuza Bwana ama kuworship Mungu. Hiyo ndiyo madhabahu tunataka kuileta kwa ukweli na haki. Na iwezekani kama mtu hatajua kile ambapo nataka kutangaza siku ya leo. Waweza kuwa unaweza jaribu ya kwamba uwe mzuri, utengeneze madhabahu sawa, lakini kujaribu kwako na kuweza kwako hakutawezekana. Utabaki tu unalemewa na unashindwa. Lakini nakuletea yule anaye alitutengenezea madhabahu ya kweli na ya hakika, alipokuwa amesema yote imeisha. Yule ni mmoja ambapo anaitwa Yesu Kristo, ambapo alisababika kusulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Na kwa hivyo madhabahu yote ilipokuwa hapo awali ikawa kwamba inyamazishwe, na sasa tuna dhabihu moja ambapo ni Yesu Kristo. Yule anayekubali Yesu kama Mwokozi na anakubali kwamba okolewe na damu takatifu aliyomwaga msalabani, anakuwa anajenga madhabahu ya kweli na yaliyo haki. Bwana apewe sifa. Leo kuna mtu ako hapa ambapo hajajenga madhabahu ambapo ni ya kweli na ya hakika, maana hajawahi juana na Yesu na hajagamua je, ana kweli na ya Hakika ni kumjua Yesu. Lakini leo nataka kutangazia, unaweza kuwa unajaribu biashara katika njia ya uganga, unaweza kuwa unajaribu katika hali ya kuambia watu wenu wakusaidie, na labda hujajua mpango ulio mwema na ukamilifu ya kwamba ni kujuana na Yesu na kuachana na hali ya kutaabika, umwachilie kile ulicho nacho, ujenge madhabahu ambapo ni ya hakika na ni dhahiri ya kuweza kumtukuza Bwana. Maana watu wametukuza watu wao, wametukuza mambo yao, wametukuza mahali ya kuenenda milimani. Wakikuyu sasa wamerudi kule milimani, wakijaribu kusema kule madhabahu wanaweza toa, lakini nikwambie huu ni ukweli, ni uongo mtupu ambapo unataka kudhihirika kati ya watu ambao ni wachanga, wanaume wadogo wanachanganywa wakiambiwa ya kwamba madhabahu ya mlimani, ya kwamba turudi mlimani, Mungu wa milimani anaweza tusaidia. Lakini Mungu wa ukweli aliye na nguvu na mamlaka ni Mungu wa Yesu ambapo ametekelezeka kuwa Mungu na Mwokozi katika maisha yetu. Na ndivyo hatuna kingine tumekuletea. Tunaweza kuwa tumetoka mbali, tunaweza kuwa tumetoka karibu, lakini jambo la muhimu na la maana ni kuja kuachilia neno la kuweza kuleta wokovu katika maisha ya mtu ambapo anaweza kuwa amechanganyikiwa, hajui njia, hajui mwelekeo. Magonjwa yamekushika, maana umeabudu miungu ya eneo hii, miungu ambapo ni ya huku duniani. Lakini Yesu alipigwa mara 39 katika msalabani, akapata kuleta ukombozi hata katika magonjwa, katika namna na ya kuishi, na sasa tunaupata siku ya leo. Kwa hivyo Mawanga na itangazia vile ambapo imewekwa katika misingi ya madhabahu ya watu hapa, tunaibomoa leo na tunajenga madhabahu ya kweli, madhabahu ya Yesu Kristo ndio tuna establish na tunaileta katika maeneo haya. Hatutakuwa na kilio tena, hatutakuwa na kufinyiliwa tena, maana tunaleta madhabahu ya kweli na ya haki. Watu wamejaribu, wamekimbia kule na kule, lakini nataka kutangaza, tunapokubali Yesu, tunapomwarao afanye kuwa worship, afanyike kuwa Mungu, afanyike kuwa kimbilio, mambo yote itabadilika. Tunaweza kuwa tunatengeneza hasara, lakini siku ya leo na kutangazia, kuanzia tunapoalika Yesu, hata kuwa hewa tutapuliza ikiwa sawa. Hewa ile ambapo tunapuliza yaweza kuwa contaminated, yaweza kuwa haina nguvu za Mungu, lakini unapopuliziwa hewa ya Mwenyezi Mungu, hewa ya Yesu Kristo, utapata kuwa unatembea katika nguvu. Magonjwa na hali ya kukufanya uaibike na kukaa kama umeinamishwa, utainamishwa tena, utasimama kutetea neno la Bwana. Na nikwambie wewe mwokovu, hautaaibika tena, maana tunasimamia Mungu ambaye hajui kushindwa, hajui kulemazwa, hajui kuwekwa nyuma, anakuwa mbele siku zote. Mungu aliyetembea na Daudi, ya kwamba hata alipokuwa ana face mtu mkubwa anaitwa Goliathi, hakuwa na wakati wa kuogopa. Alimwambia, wewe unakuja na majina ya Mungu ya kwenu, watu wa Mungu ambapo anafa, Mungu ambapo hajui kujitetea, lakini nakuja na Mungu ambapo anaweza kufanya mambo yote kwa uwezo wake. Alitembea na kwa jiwe moja iliyokuwa na msukumo wa Mungu akapata kumwangusha Goliathi. Leo una jambo limesimama, limesimama kama vile Goliathi, na linasema hutaweza. Wacha nikwambie, kuna nguvu zile watu wanapokezwa wakimjua huyu Yesu, wakimpea nafasi katika maisha yao, wako na huru ya kuenenda katika hali ya Mawanga, wakitengeneza madhabahu ya kweli iliyo na haki na inayoabudu Mungu wa ukweli. Madhabahu ile ambapo iko huku, ile imefanya kuabudu miungu ya kigeni, miungu ya mlimani, tunaileta chini na tunasema ya kwamba hakuna mtoto hata wetu atapotelea katika hali ya kuabudu Mungu wa milimani. Mungu yule atakayeabudiwa Mawanga na maeneo iko karibu ni Mungu wa uhai. Watu watapokezwa kile Mungu anataka kuwapokeza, anawapeleka katika hatua nyingine ya kunyakua kile kilicho chetu. Watoto wetu wahangamii tena, hawatalia tena. Wamelia kwa muda mrefu ya kwamba kuna ukosefu wa aina fulani, lakini we are establishing the kingdom of God, the heavenly God, through our Lord Jesus Christ, who is able to do and even perform exceedingly above what we can imagine. Today, may you receive this Christ, may you receive this Jesus, who is able to make it doing a different as you can see it. Hallelujah. Hallelujah. Neno katika John 14:6 inasema, 1 2.
Bantu iko sawa? John 14:6. Neno nasema, Jesus said to him, I am the way, the truth and life. No one come to Father except through me. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Yesu akaulizwa ya kwamba wewe unasema ni nani? Na akatangaza ya kwamba mimi ndiye njia, ndio ukweli na uhai. Bwana apewe sifa. Hatuna kingine, you have no other negotiation. Bwana apewe sifa. Watu wametafuta negotiation kwa mambo mingi, lakini neno linatangaza yoyote anatafuta njia ingine, yeye hajajua njia.
Yes. Aha.
Njia ya ukweli na haki ni hii.
Aha.
Yesu anatangaza, mimi ndiye njia, mimi ndiye ukweli na mimi ndiye uhai.
Anatangaza, mimi ndio njia, mimi ndio ukweli, na mimi ndio uhai.
Hayo mambo matatu ndio unahitaji katika maisha yako.
Amen.
Na the answer is Jesus. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna kitu kingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatuna injili ingine kubwa.
Aha.
Madhabahu ya kweli na ya haki ni kuwa na hizo jina moja ambapo inaitwa Yesu na uongeze Christ.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maneno yako magumu, shida zako zote umerema nazo, unapojiachilia kujua ya kwamba Yesu ndiye njia, ndiye ukweli na uhai, uko na suluhu ya mambo yote manyumbani kwako na kupata suluhu siku ya leo.
Amen. Amen.
Maana Mungu anatembea pale kwa sababu ya kumwachia Yesu. Nena na huyu Yesu ukimtangaza nyumbani kwako, maana nikijua na huyu niko na huyu Yesu, mambo yote inawezekana.
Yes.
Kule kunyamazishwa, kule kuonewa, shetani kuninukia wakati wote, nikiwa na Yesu niko salama.
Aha.
Maana kama ndiye njia, ni sitapotea njia. Njia ya kwenda kwa Mungu nishaijua.
Amen.
Sitapotezwa njia na kuenenda mlimani, sitapotezwa njia na kuenenda kwa waganga, sitapotezwa njia na kuenenda katika pombe, ati kwamba nitoe stress.
Aha. Aha.
Sitaenenda katika dawa za kulevya, niseme heroini inaweza nisaidia
Angalau nisogeze maisha. Lakini jambo nataka kutangazia ya kwamba unapoambiwa njia ni Yesu Kristo, na pia anasema yeye ndiye mwangaza pia wa maisha yetu. Si Mungu akaangazia maisha yako, si ukapate mwangaza, ukuwe na nuru ya kuweza kutembea katika mwangaza. Maana njia ile inahitaji uenende na mwangaza, na Yesu ndiye mwangaza. Na anapokung'alia ya kwamba hutajikwaa, hutalemewa katika njia hii, bali utaenenda ukipokea na kujua na kung'amua njia ile unayopitia. Hakuna kufinyiliwa, hakuna kukutana na wakora, maana wakora hawakuagi katika njia iliyo na mwangaza. Wale wanatembea katika mwangaza ni wale wanafahamu Mungu na wanajua yeye ni kweli na haki. Wezi hawezi wakatembea katika njia iko na mwangaza, maana wanajua watanazwa. Warogi hawezi wakatembea katika hiyo njia iliyo na mwangaza, maana wanajua watajulikana. Hata warogi hawezi wakapatana nao, ni kwa sababu njia ya ukweli inaitwa Yesu. Maana Yesu ni njia, ni ukweli na ni uhai. Unatembelea mambo yasiyo na uhai kwa nini? Watu wameenenda katika mambo yasiyo na uhai, ya kwamba kila siku unainamia kitu kisiyo na uhai. Siweze kutembea na Yesu aliye na uhai, akutulize na akutualie uhai wa ukweli. Hutalia, hutaangamia, hutasononeshwa, bali utakuwa unasimama katika makusudi na kile Bwana alikuleta dunia hili. Maana Mungu alikoumba wewe alikuwa na kusudi moja, uwe sifa duniani. Unapotembea Bwana akaona sifa, unapolala Bwana anapo sifa, unapoinuka Mungu anaona sifa. Maana hiyo ndio kusudi Bwana alikuleta katika dunia hili. Watu wameshaganyikiwa, watu wamekosa kujua njia, lakini leo nataka mtu wa Mawanga, hata ukiwa huko manyumbani, hata kuwa unakaa kama unataka kulala, usinzie, usisinzie, simama useme nataka kuona hii njia, nataka kuona huu kweli, nataka kuona Mwangaza, nataka kuandamana na ukaweza kunipeleka mpaka nikafike katika hatima ya Bwana.
Nataka kuona hii njia.
Haleluya! Kuna mtu anataka kusema hivyo, kuna mtu anaamua siku ya leo. Wale tuliko hapa na hapa tunatangaza njia ya ukweli, njia ya ukweli ni Yesu, njia ya ukweli njia ni Yesu, njia ya uhai ni Yesu, njia ya kuelekea kwa Bwana ni Yesu. Haya yote ingine ni bure na ni bure na ni bure. Bwana apewe sifa. Kama ni bure ni bure mara 100. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli ni ukweli mpaka milele, hakutabadilika. Miaka ipite 100, 100,000, Mungu ataremain kuwa Yesu ndiye njia na ukweli na haki, na ukombozi hautapatikana pahali pengine, bali utapatikana kwa naye ajua Yesu ako huru. Hatusononeshwi, hatutalia tena. Tumelia, tumesema kansa zinatusumbua. Leo tutataka kutangazia kansa, wewe si wa mwangaza, hauna nguvu tele, lazima uiname ujue Yesu Kristo aliweza kutembelea juu ya wewe kansa, aliweza kutembelea juu ya wewe ukimwi, aliweza kutembelea juu ya ugonjwa wowote, ugonjwa wa mishipa, na uiname siku ya leo tuweze kutangaza. Tuna nguvu na mamlaka za kunyamazisha nguvu zote zinatengenezewa katika karakana ya shetani. Shetani yaude, atayarishe, aweke mambo, atayarishe vitu, ameshindwa. Tuko na nguvu za kuelekea katika hatima yetu, ambapo ni kupokea Yesu na makabilisho ya uhai, ambapo tutatengenezewa milele. Uko wapi pale? Wewe unasema nimegandamishwa na haya mambo, nionyeshe kwa mkono, ukuje tupate kuomba, tukukabidhi katika mwenye njia, na ataweza kuokoa na kuweka huru. Uko pale unanisikia, labda uko nyumbani na ungetaka kuokolewa, simama pahali uliko useme nataka kujua njia iliyo ya kweli, nataka kujua mwelekeo wa kweli. Uko hapa, tuko na wewe na tunaonana macho kwa macho, na ukitaka kuokoka, nionyeshe kwa mkono wako, nionyeshe kwa mkono wako. Haleluya. Uko pale unataka kujua njia ya kweli, hapo uko, maana dakika na saa zinaendelea kuyoyoma na hatujui wakati wa Bwana kurudi ama hata wakati wako wa kuondoka. Lakini ukimkubali Yesu Kristo leo, una kibali ya kwamba hata ukisafiri na ukienenda hata pahali pengine, utakuwa unamtangaza Yesu kama njia, ukweli na uhai. Haleluya. Nani angetaka kuokoka? Haleluya. Kama kuna mtu anaonekana ameinua mkono, ningetaka kuambiwa, na kama hakuna, najua hili neno limefikia mtu hata akiwa nyumbani, limempata kumwelekeza na kujua njia ya ukweli. Ako wapi? Asimame huko nyumbani na arudie nyuma yangu. Sema hivi, nakuja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi, Nisamehe dhambi na makosa, yale yote nimetenda.
Nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa Kwa yale yote nimetenda.
Futa jina langu katika kitabu cha ukuzimu, Liandike katika kitabu la uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu. Liandike katika kitabu La uzima.
Asanti Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Asanti damu kwa sababu ya kuniosha.
Asante damu Kwa sababu ya kuniosha.
Nifanye kiumbe kipya, Nikajue njia ya uhai na ukweli na mwangaza wako ukaniangazie daima.
Nifanye kiumbe kipya. Nikajue njia ya uhai na ukweli na mwangaza wako Kaniangazie daima.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Katika jina la Kristo Yesu nimeomba Na kuamini.
Mungu, nakushukuru kwa wale wameokoka.
Amen.
Na wakabidhi mikononi mwako, Watendee vyema, Wainue hata wakiwa manyumbani, Wakapate neema ya kuinuliwa.
Amen. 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 Amen.
Vile wameinama wasiiname tena, Wakapate kubarika katika maeneo hii ya Mawanga.
Amen. Amen. Amen.
Miungu ya Mawanga isiinuliwe tena hapa, Lakini ukuu wako usababisha kutembea na wao.
Amen. Amen. Amen.
Asante kwa wokovu ule umewatoa kweli, na kwa sababu wewe ni mwaminifu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Pigieni Bwana makofi.
Amen. Tupigie Bwana makofi ninapokaribisha.
Pigieni Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Mawanga, pigieni Bwana makofi na vigelegele kwa sababu.